Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ilivyo kawaida, hivi sasa kumekuweko na desturi ya muda mrefu kidogo kwa wabunge wa upinzani hasa CHADEMA na ACT Wazalendo, hususan Zitto Zuberi Kabwe na viongozi wengine kadha wa kadha wa CHADEMA akiwemo Peter Msigwa, John Heche, Godbless Lema, Mnyika, Jacobo, meya huyu wa Ubungo na wengineo, wamekuwa wakitumia vyema kabisa mitandao yao ya kijamii hususan Twitter kuweza kutweet mambo mbalimbali yanayohusiana na serikali na yale ambayo pengine hawakubaliani nayo. Ninayo furaha kubwa kukualika kuweza kufuatilia tweet kadhaa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye mtandao wa Twitter zikiwahusisha wabunge Peter Msigwa na Godbless Lema. Nikianza na Peter Msigwa, ametweet ya kwamba huhitaji kuwa kiongozi ili utoe misaada kwenye jamii kama kusafirisha maiti, kukusomesha, michango ya madawati, uniform za shule, mabati, saruji, kuchangia vikundi vya kina mama, michango makanisani, kusaidia kupitia misiba, kupika misibani na kadhalika. Hayo yote kila mtu anaweza kufanya, huhitaji kuwa rais, mbunge au diwani kufanya haya. Haya ni matendo mema katika jamii, lakini hayakufanyi kuwa kiongozi. Kwa kiongozi aliyeshika ofisi ya umma, kama anaamini kuwa ufadhili utatatua shida za kudumu za wananchi, huyo atakuwa na upeo finyu wa maana halisi ya uongozi. Kiongozi makini anayeshika ofisi ya umma anategemewa awe ana challenge mifumo kandamizi, sera, matumizi sahihi ya fedha za umma, tija, efficiency na kuwajibika kwa kila mtu kwa nafasi yake. A leader inspires, a leader guides, a leader educate, a leader transforms society, a leader leads. Msigwa, the MP for Iringa Urban. Huyu anaitwa Mchungaji Peter Msigwa, ametweet ujumbe huo alafu akaupeleka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama inavyoonekana hapa. Anasema kwamba uhitaji kuwa kiongozi ili utoe misaada kwenye jamii kama kusafirisha maiti, kusomesha, michango ya madawati, uniform za shule, mabati, saruji, kuchangia vikundi vya kina mama, michango makanisani, kusaidia kupika misibani na kadhalika. Hayo yote kila mtu anaweza kufanya. Huhitaji kuwa rais, mbunge au diwani kufanya haya. Haya ni matendo mema katika jamii, lakini hayakufanyi kuwa kiongozi. Kwa kiongozi anayeshika ofisi ya umma, kama anaamini kuwa ufadhili utatatua shida za kudumu za wananchi, huyo atakuwa na upeo finyu wa maana halisi ya uongozi. Kiongozi makini anashika ofisi ya umma, anategemewa awe na challenge mifumo kandamizi, sera, matumizi sahihi ya fedha za umma, tija, efficiency na kuwajibika kwa kila mtu kwa nafasi yake. A leader inspires, a leader guides, a leader educates, a leader transforms society, a leader leads. Anaandika Msigwa, the MP for Iringa Urban. Ameweza kuitweet hiyo na kushare kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na ikiwa ni ujumbe ambao pengine anautuma kwa wapinzani wake. Kama hiyo haitoshi, akaenda tena kwenye Twitter na kutweet kwamba fedha zote zinazokuja kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo zimeidhinishwa na bunge na sio rais kama baadhi ya mawaziri wakuu wa mikoa na wilaya wanavyojaribu kupotosha. Kama kuna fedha rais atatoa bila kuidhinishwa na bunge, huo ni uvunjwaji wa sheria. Peter Msigwa, mchungaji huyu wa Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anatweet kwamba fedha zote zinazokuja kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo zimeidhinishwa na bunge na sio rais kama baadhi ya mawaziri wakuu wa mikoa na wilaya wanavyojaribu kupotosha. Kama kuna fedha rais anatoa bila kuidhinishwa na bunge, huo ni uvunjwaji wa sheria. Mchungaji Peter Msigwa anaitweet hiyo. Lakini mwingine anaitwa Godbless Lema, mbunge machachari huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akiwakilisha jimbo la Arusha mjini, anatweet kwamba Mfalme Selemani alimiliki dhahabu, mifugo, utajiri, hekima kuliko mtu yoyote, na akasema haki kuinua taifa. Utawala unaonena unaua, Ubunifu class, huwezi jenga nchi kwa sababu tu una rasilimali. Watafakari wamiliki Facebook, Bill Gates, Amazon na kadhalika. Mafanikio yao ni ubunifu na sio migodi. Lema, Godbless Lema, huyu mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema, ana tweet kwamba Mfalme Suleiman alimiliki dhahabu, mifugo, tajiri, hekima kuliko mtu yoyote, na akasema haki kuinua taifa. Utawala unaoonea unaua ubunifu class, huwezi jenga nchi kwa sababu tu una rasilimali. Watafakari wamiliki wa Facebook, Bill Gates, Amazon na kadhalika. Mafanikio yao ni ubunifu na sio migodi. Lema hapa bwana, kuna jiwe ambalo anarusha gizani na anataka limfikie mtu. Haya, tunazidi kusonga mbele. Alafu hapa anaongeza tweet nyingine kwamba rais anapaswa kufahamu kuwa uonevu unaosababishwa na neno maelekezo kutoka juu unatokana zaidi na attitude na tabia, kwani attitude ya rais ndiyo inayotoa mwelekeo wa nchi na attitude kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo maelekezo kutoka juu is more of an attitude kuliko barua au waraka. Lema anatweet kwamba rais anapaswa kufahamu kuwa uonevu unaosababishwa na neno maelekezo kutoka juu unatokana zaidi na attitude na tabia, kwani attitude ya rais ndiyo inayotoa mwelekeo wa nchi na attitude kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo maelekezo kutoka juu is more of an attitude kuliko barua au waraka. Lema ameweza kuitweet hiyo. Sasa hapa Lema ni moja kwa moja anajibu kauli ile ya rais ambayo aliitoa katika salamu zake za mwaka mpya kwamba anachukizwa sana na wale baadhi ya watendaji ambao wanashindwa kujiamini katika nafasi zao na kuanza kusema kwamba wametumwa na viongozi kutoka juu kwa ajili ya kutekeleza majukumu fulani bila kueleza kwamba ni kiongozi yupi kutoka juu anayewatuma. Kuna ile tabia kwamba labda umekamatwa na polisi, polisi wanaulizwa kwa nini umemkamata? Sema tumeelekezwa na kutoka juu, ni maelekezo kutoka juu. Sasa Rais Magufuli alioji hapa, huyo kutoka juu ni nani? Haya. Sasa chini ya hiyo Twitter kuna tweet nyingine hapa naiona hapa ya Julius Mtatiro, anasema maoni ya CAG yana msingi mkubwa, bunge lisijivishe userikali, lisaidie serikali kufanya kazi zake, lisimamie serikali, lifuatilie na kuchukua hatua dhidi ya maneno dhaifu ambayo yameibuliwa na ofisi ya CAG kama unavyoiona hapo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na Twitter hizi za mbunge wa Iringa mjini pale Mchungaji Peter Msigwa, kadhalika na Godbless Lema? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.